Watu wa Mungu hamjambo, karibuni sana kwenye video yetu ya leo. Moja ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana na vijana wengi hususan kuanzia miaka 18 hadi 30, ninawezaje kuacha kupiga punyeto au masturbation? Leo tutazungumzia madhara ya kupiga punyeto au masturbation, na pia tutakwenda kuangazia ni njia gani rahisi zitakazokupelekea kuacha kupiga punyeto au masturbation. Cha kufanya, subscribe hapo chini ya video hii pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu pindi tunapo upload. Salia nasi hadi mwisho wa video hii. Kwanza kabisa ni muhimu kufahamu madhara ya kupiga punyeto. Moja, kuathirika kisaikolojia. Unaweza kuishia kuona aibu pindi unapokutana na mpenzi wako au mke wako, kitu ambacho kinaweza kukufanya ukashindwa kuhimili tendo la ndoa. Namba mbili, madhara ya kimaumbile. Unaweza kuathiri mishipa ya uume kwa nguvu unazozitumia wakati wa kujichua, kitu ambacho kinaweza kikakufanya uume wako kusimama legelege na wakati mwingine kushindwa kabisa kusimama kwa baadhi ya nyakati. Unawezaje kuacha kupiga punyeto? Kwanza kabisa lazima ujue kitu kinachokusukuma kupiga punyeto. Jiulize maswali yafuatayo. Namba moja, ni msongo wa mawazo. Namba mbili, ni upweke. Namba tatu, ni kutazama picha za ngono au kutazama video za ngono. Namba nne, ni kuchati au kusoma maudhui ya ngono. Namba tano, ni mazoea ya muda mrefu. Ukishajua kati ya haya maswali matano, mmojawapo au vyote vinakusukuma kufanya hivyo, ni rahisi sana kuacha. Namba moja, badilisha ratiba yako ya maisha. Jihusishe na shughuli nyingi za kijamii na zinazoweza kukujenga kisaikolojia. Namba mbili, fanya mazoezi. Mazoezi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaondokana na msongo wowote ule wa mawazo ulionao. Namba tatu, soma vitabu vya kibinafsi. Vitabu vya kibinafsi au vitabu vya kuburudisha vinaweza vikakufanya ukaondoka na msongo wa mawazo kwa kupata maudhui tofauti na yenye kujenga kisaikolojia pia.